Faida kubwa kuambatana wewe. Afu kama mnyenyekevu afu kaambatana, yale mafuta huwa yanakuja juu yako, unaweza ukajikuta yani I say mtoto wa nyoka. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Sio nitawapa. Yaani ukikanyaga tu Mungu anakupa. Siri ya unyenyekevu, siri ya kuambatana hiyo. Mwambie mwenzako jifunze kuambatana na kunyenyekea. Jifunze kutii, kushika neno, kufuata maelekezo. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hata hapo ndipo utakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zako zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Joshua alinyenyekea kwa Musa. Unajua ni mara nyingi unaweza ukasema Musa alikaa mlimani miaka nani siku 40. Joshua alikuwa wapi? Joshua alikuwa wapi? Halo. Twende pamoja. Wakati Musa yupo mlimani, Joshua alikuwa karibu yake. Kazi ya Joshua ilikuwa ni kumfulia Musa nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbebea mikoba. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu vyake vile kusaidia. Ndo kazi ya Elisha ilipokuwa kwa Eliya. Ndo kazi ya Gehazi alipokuwa kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hapa anaambiwa hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Yaani unaambatana vizuri, afu unanyenyekea. Ukienda kule kazini nakwambia hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele zako. Ukienda kwenye biashara, hakuna mchawi ataweza kuzuia biashara yako.